Tunaposema mamlaka, maana yake umepewa ufanye kwa niaba ya. Kwa hiyo kama umeambiwa kauambie mlima ng'oka, maana yake unauambia mlima ng'oka kwa niaba ya Yesu. Tuko pamoja watu wa Mungu?
Amen.
Maana yake Yesu angekuwepo, yeye ndiye angeuambia mlima ng'oka. Lakini anakupa delegation, anakupa mamlaka, anakukabidhi kwamba wewe ndiye uambie mlima ng'oka kwa niaba yangu. Hivi kuna mtu ananielewa watu wa Mungu?
Amen.
Kwa hiyo ule mlima wenyewe unapokusikia unaongea, mlima wenyewe unajua kwamba huyu anayeniambia ning'oke ameambiwa na Yesu. Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Sasa wewe nafasi yako ni kuamini. Mungu tayari ameshatupa mamlaka, ila inategemea na ni kiwango gani sisi tunavyomwamini aliyetupa ile mamlaka. Tuko pamoja watu wa Mungu?
Amen.
Yaani imani yako kwa Mungu ndio inasababisha matokeo ya maneno yako yawe yanakuwa mengi zaidi. Kwa sababu unavyomwamini aliyekupa mamlaka ndivyo ambavyo mamlaka yako inaoperate kwa kiwango cha hali ya juu.
Amen.
Aneni ila sema amen.
Amen.
Yes.